Tumepata ujumbe kwamba ungependa kupatanishwa
Ni hivyo ndugu yangu.
na rafiki yako huyu anaitwa Cleophas, eh?
Ya.
Ulikuwa unafanya nini na mke wake?
Sasa ilikuwa hivi, huyu alikuwa rafiki yangu tu sana, huyu Cleophas alikuwa rafiki yangu, hata tulikuwa tunasoma naye kutoka kitambo.
Mhm.
Hata nikaenda Nairobi, hata tulikuwa tuna shughuli mingi tulikuwa tunafanyia pamoja.
Mm.
Sasa bibi yake tulikuwa tumejuana tu. So venye nilitoka Nairobi Disemba kuja kusherehekea hii Christmas nyumbani.
Mhm.
By that time bibi yake pia alikuwa nyumbani. Sasa hapo hapo ndio tukapatana na bibi yake tukaanza kuongea, ikabidi tupendane tu kiasi.
Okay, ulipenda mke wake.
Ya, tulipendana, sisi nilimpenda hivyo hivyo. Yeye kwanza ndiye alinipenda tu sana.
Alikupenda huo muda wa Krismasi huo.
Ya, na walikuwa wamekosana kutoka kwake Nairobi, alikuwa amekosana na huyo bwanake Cleophas.
Mm. Mm.
So venye alifika ushago pia mimi nikakuja Disemba hiyo tukapatana, tukapendana tu kiasi.
Mhm. Mkapendana kiasi, eh. Halafu
So ikabidi tupikane kuni kwa hizo harakati. Sasa watu wakaanza kumpea udaku, wakaanza kusikia hivyo hivyo zile story.
okay.
Akatoka Nairobi
Ulifanya mapenzi na mke wa rafiki yako.
ya kitu kama hiyo.
Si ati kitu kama hiyo, ulifanya mapenzi na mke wa rafiki yako.
Naitikia ndugu yangu.
Okay, huo msimu wa Krismasi.
Ya.
Alafu nini katokea? Kwa sababu umesema kwamba alikupata wale ulifumaniwa ama ilikuwaje?
Sasa venye aliambiwa, alitoka Nairobi hiyo siku usiku.
Mhm.
Lakini sasa kukuja, mimi nilikuwa nimeenda kazi, unajua mimi naendesha tractor, hata sasa hivi venye mmenipigia nilikuwa kwa tractor.
Mm.
Sasa akakuja akapata mimi nishatoka nyumbani nimeenda shughuli zangu za kazi.
Mhm.
Na huyo bibi yake pia hakuwa, alikuwa ametoka kidogo ameenda kutembea kwao. Unajua kwao si mbali na kwetu.
Mm.
Sasa hakunipata.
Mhm.
Alafu baadaye ndiye akapata kusikia mengi tu kabisa, hata akapata huyo bibi yake akapata simu yake, akapata message mingi ni zangu hapo ndani.
Mhm.
So amesema anytime akipatana na mimi, yani anataka tu animalize. So mpaka nimeogopa tu sana hata kurudi Nairobi. Na hii venye weather ikibadilika, mvua ikianza kunyesha, mimi siendeshangi tractor, huanga narudi Nairobi. Sasa hata nimeogopa nitarudi aje Nairobi.
Okay. Na wewe mwenyewe una bibi?
Hapana, saa hii sijafanikiwa kupata bado.
Hujaoa?
Bado lakini natafuta.
Hmm. Okay. Kwa hivyo sasa ungependa kuongea na huyu rafiki yako muombe msamaha?
Yeah, ikiwezekana tu anisamee, yani turudiane tu venye tulikuwa kitambo.
Mm.
Nikuwe freely, yani hata nikikuja Nairobi nisikuwe na uoga uoga ati wote tunaweza patana naye. Kwa hiyo alikuwa rafiki yangu kutoka kitambo tu sana.
Na huyu mke wake yuko wapi?
Alitoka huku ushago akisema anaenda Nairobi kutafuta kazi, sijui walirudiana pamoja nini, sijafuatia sana hiyo.
Hauko sure kama alirudiana.
Siko sure.
Na yote alifanyika Disemba.
December na early January.
Disemba na early January.
Yeah.
Una miaka mingapi, Sylvester?
Mimi niko na 26.
Mm.
Yeah.
Okay.
Okay, haya basi. Hebu shikilia hapo, tutajaribu kupigia bwana Cleophas na tuone kama atakusamehe. Lakini wewe ndugu yangu, si ulikuwa unajua huyu ni mke wa rafiki yako?
Lakini sasa ilibidi tu wenye alinipenda, si unaona angenichukulia maybe saa zingine mimi ni muoga muoga, unajua vitu zingine hata si kujua kama itaweza fanyika.
Kwani yeye ndiye alikutongoza? Mwanamke ndiye alikutongoza ndugu yangu?
Tulipendana tu juu alikuwa sasa ashaniambia huyu wamekosana, if possible kama tunaweza itikia tukae naye pamoja, unaona.
Alikuambia tu wamekosana na huyu.
Walikuwa wamekosana tu kabisa, akamwambia sasa yeye na yeye haoni kama wanaweza rudiana pamoja, na akaniambia yeye haoni venye anaweza ishi peke yake, if possible tukue naye pamoja.
Na walikuwa na mtoto ama watoto?
Wako na mtoto mmoja
Mtoto mmoja.
ya kijana.
Hey. Ndugu yangu ulifanya makosa sana, lakini hebu shikilia hapo, nitakuwa napigia bwana Cleophas na tuone kama ataweza kukusamehe. Kwa hivyo usikate simu tafadhali.
Ni sawa. Sasa
Mm.
Hmm?
Mm.
halo.
Halo, bwana Cleophas.
Yep.
Habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo.
Gidi.
Yes.
Yep.
Umewahi kusikiza Radio Jambo?
Eh.
Na unajua Patanisho?
Eh.
Sasa nataka kukupatanisha ndugu yangu bana.
Aliporishana nani?
Na rafiki yako moja hapa.
Hello.
Mgani?
Rafiki yako moja hapa anasema alikosana na wewe.
Sawa, mgani huyo?
Yuko kwa line. Halo ndugu yangu.
Yes.
Ongea na Cleophas.
Namsikia.
Halo.
Hello Cleophas.
Yep. Nani mwenzangu?
Unaongea na Sylvester?
Nani?
Sylvester.
Sikupati.
Sylvester, unaongea na Sylvester?
Ai, mimi sikujui mwenzangu.
Unaongea na Sylvester, unanijua bana. Acha kusema ati unijui na ile hali unasema unanitishia maisha, unasema ukinipata utaniua.
Ati?
So unasema ukinipata utaniua.
Okay, ngoja kidogo.
Sasa unasema ati unijui na unanijua vizuri.
Cleophas.
Hapana. Yep.
Cleophas.
Ya.
Unajua huyu jamaa anaitwa Sylvester.
Sylvester simjui.
Ai, halo, unanijua kweli, kusema tu kweli unanijua.
Ametuambia ati ni rafiki yako.
Okay, anasema aje? Juu mimi simjui.
Okay, anasema hivi bwana Cleophas, eh?
Eh.
Anasema ni rafiki yako, mmekuwa marafiki na
Ai, mimi simjui, surely simjui.
anasema ati ulimfumania akiwa na uhusiano na mke wako.
Hapana.
Sasa
Mimi hata sina mke. Hata sijaoa mimi bado.
hauna mke na hujaoa?
Hapana, sina mke.
Na girlfriend?
Girlfriend siwezi kosa.
Au uko na girlfriend?
Eh.
Na kuna wakati girlfriend wako alienda nyumbani na aka na uhusiano na huyu bwana Sylvester ama jamaa mwingine?
Sasa siwezi jua juu hata sinani chai mshuku.
Hujai mshuku.
Eh.
Okay, kwa hivyo huyu bwana Sylvester anatuambia nini?
Huyo labda alikuwa anataka kuongea tu na Radio Jambo.
Yes.
Sylvester.
Yes, bwana Gidi.
Unatuambia tu unajua bwana Cleophas.
Vizuri kabisa, tulikuwa tunasoma naye, namjua vizuri, anaitwa Alvendas Cleophas. Namjua mpaka kwao.
Labda ananijua, nani, labda ananijua kupitia labda kwa mitandao maji, lakini mimi simjui na hata hizo vitu zenye anasema sielewi.
Okay, bwana Sylvester, hebu tueleze nini inaendelea hapa sasa. Bwana Cleophas anasema kujui.
Mimi najua vizuri jamaa ameokopa tu kuongea kwa Radio Jambo, ni venye tu anaokopa, lakini ananitishia maisha, anasema akinipata ataniua. Mimi namjua vizuri mpaka najua kila hadi jamii yake
Wewe bwana Gidi.
Yes, bwana Cleophas.
vizuri.
Mr. Gidi.
Yes, bwana Cleophas.
Mi yenyewe sioni kama anaweza tishia msanii, nimtishie kwa nini? Na saizi hata unaelewa mambo na simu, ukitishia mtu hiyo kudret mtu ni mbaya, si unashikwa nini? Sasa tulikutana naye wapi?
Hiyo ni kweli.
Mimi nikampata wapi? Sienda polisi basi.
Okay,
Halo, halo. Halo.
Sylvester.
Yes. Yeah.
Wewe lengo yako ilikuwa ni kumuomba msamaha bwana Cleophas, ndio?
Yeah, naomba tu msamaha, niambie tu amenisamehe, nikuwe tu freely, hata niko na karibu kurudi Nairobi, lakini naogopa nitarudi aje Nairobi na ananitisha maisha, anasema ataniua.
Aya. Hebu omba msamaha kama mtu ambaye anataka kuomba msamaha.
Okay.
Hebu omba msamaha nisikie.
Halo.
Okay, bwana Gidi.
Halo.
Mwambie
Ongea tu naye, yuko kwa line, ndio huyo yuko kwa line.
Halo. Halo.
basi we kijana
Aha.
fanya hivi.
Aha.
Enda polisi useme venye nakutishia, labda unanijua, unajua kwangu, kuja wanishike because mi sikujui, sawa?
Halo, halo, ibora kwa faida bwana, wewe ndishitisha hapa.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, inaonekana bwana Cleophas amekata simu. Sasa Sylvester, ni nini inaendelea hapa ndugu yangu?
Sasa huyu jamaa ni venye yani hiyo mambo ilimkera tu sana, akaumia kwa hiyo maneno. Sasa yaani ananitumia watu, mara ananipigia simu, ananitumia message, hata niko nazo kwa simu, akisema ati akinipata lazima ataniua.
Lakini anatuambia kujui.
Ananijua vizuri kiwaziwazi, ananijua vizuri. Hiyo ni uongo tu anajifanya, lakini ananijua kabisa. Hata bibi yake anaitwa Njeri, huyo mwenye alikuanga anaitwa Njeri. Ananijua vizuri kabisa, akaniambia vizuri, tukipatana hivi mimi na yeye lazima mtu mmoja nikimshika nguvu ni muue, lakini yeye lazima ananikata niue. Hivyo ndio aliniambia.
Okay. Lakini nimesikia hapo wakisema kwamba kama ni hivyo basi umripoti kwa polisi. Usharipoti?
Niliripoti huko kwetu Shinyalu, huko sijafika Nairobi bado, lakini yeye mostly huishi Nairobi.
Ya, kuripoti unaweza ripoti police station yote. Ikiwa una ujumbe wa kuonesha kwamba alikutishia maisha, unaripoti. Inakuwa kwa nini?
Na hiyo naye niko na evidence kuonyesha anatishia maisha.
Lakini sasa vile nakana, sasa itakuwa namna gani? Sasa tutakusaidia namna gani ndugu yangu bana?
Hata nimeshindwa tu sasa, sijui itakuwaje hata.
Okay, hebu shikilia hapo simu nimpigie tena eh? Usikate simu eh? Okay.
Sawa.
Usikate simu. Wacha nimpigie tena bwana Cleophas. Sisi tuko very neutral kwa haya mambo. Halo bwana Cleophas.
Yeah.
Pole sana, najua umekasirika na
Asi sijakasirika vile saa kama mtu simjui si nini inaendelea saa nikasirike, mbona nikasirike?
Oh, kwa hivyo hujakasirika eh?
Hapana.
Tulikuwa tunataka kujua tu ukweli wa mambo. Unajua mtu anaweza tupigia simu alafu tunashangaa. Ndio tunataka kujua tu ukweli wa mambo ndio.
Huyo mzee labda alikuwa anataka kusongesha tu masaa. Maybe asikie nini wana jambo amsikie.
Oh, unaona labda alikuwa anataka tu asikike redioni eh?
Kwa sababu yenyewe sijapitia kwa hali kaa hiyo.
Na unafikiri alitoa namba yako wapi? Kwa sababu hii ni namba yako anatoa.
Labda unajua sasa labda alitoka kwa mtandao ama aje sijui ama sijui. Siwezi nikajua.
Lakini wewe unasema kwamba haujui bwana Sylvester na hujai sikia jina kama hilo.
Sylvester nimesikia majina kama hizo hata kwa Facebook niko nao karibu watatu hivi. Lakini sasa sijui maybe ni one of
Na wewe mashambani watoka wapi?
mashambani. Natoka Webuye.
Oh, pande za Webuye eh? Okay. Kwa hivyo tumalize tu kwamba wewe hujui jamaa na hujui anazungumzia nini.
Mimi hata sijui sasa simuelewi.
Okay, na hujaitishia mtu yote wa maisha.
Hapana, saa nitishie mtu maisha kwa simu ama wapi?
Okay, na hujai kuwa na shida yote na mke wako ama mpenzi wako.
Ah, bado.
Okay. Bwana Sylvester, umesikia vile bwana Cleophas amekueleza?
Yes. Nimesikia lakini hebu mimi naye niwaambie tu kweli, si ndio?
Amesema kujui na amesema hata
Ndio nasema hivi. Mnisikize pia mimi niwaambie, si ndio?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Huyu jamaa
Okay, Cleophas amekata simu lakini hamna shida. Hebu tueleze tunasema nini?
huyu Alu Cleophas tumesoma naye kuanzia class 1
Please enter the number you wish to call and
Kutoka
mpaka class 6.
then press the pound key.
Tunatoka wote Kakamega Shinyalu. So ananijua vizuri kutoka A up to Z.
Kwa hivyo
Vizuri kabisa. Ni venye tu anajifanya hataki tu maybe kujitambua ama kusikika, maybe anaona iko shy, lakini mimi nilikuwa naomba tu aniambie tu amenisamehe na hiyo maneno iishe tu kabisa.
okay. Haya, kile ambacho tutafanya, wacha nipatie na jambo nafasi ya kupatia ushauri hatua ambayo utachukua eh?
Yeah.
Lakini nafikiri kwamba tumeelewa. Sisi pia tutajaji baadaye eh? Okay, lakini wewe unatuambia ukweli kwamba ni rafiki yako wa zamani na tukio hilo lilitokea na ungependa tu kumwomba msamaha eh?
Hiyo kitu ilifanyika mpaka nikawa hata mimi mwenyewe nilikuwa tu yani nilishindwa venye nitafanya na venye nitaishi Kenya hii hata.
Ulishinda vile vile utaishi Kenya hii.
In fact ilikuwa hivyo.
Haya basi, lakini ripoti usharipoti kwa polisi eh?
Nishairipoti.
Haya.